Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nataka nikujie na title isemayo kwamba wanadamu hatujatofautiana chochote, tulichotofautiana ni jitihada ya kuyakabili mambo.
Baba zetu wa imani walipiga kelele, sio usiku sio mchana, wakasema liko lango moja wazi, na sina maana kwa maana ya kwamba ya wapagani tu, bali naongea hata kwa wanaojiita Wakristo ambao wapo kwenye mateso.
Wanadamu hatujatofautiana chochote, tulichotofautiana ni jitihada, ni maamuzi ya kuyakabili mambo. Unajua, huwezi kuniambia kwamba waizi wote wako sawa. Kuna wadokozi, kuna waizi, kuna majambazi, wote wanaiba. Yaani waizi wote, huwezi kuniambia waizi wote wapo sawa, hapana.
Maana hilo lango tukipita inatoa mzigo.
Kuna wadokozi, kuna waizi, kuna majambazi.
Hatutabaki na magonjwa tumboni, hautabaki na huzuni.
Hizo ni namna mbili.
Kweli ni askofu, lakini hiyo huzuni inaonyesha bado hajapita bado.
Walichotofautiana hapo ni jitihada ya kwamba mimi pale ni maamuzi ya kwamba mimi, hivyo vitu viwili ndivyo vinavyotofautisha wanadamu.
Ni kweli una watu wengi, lakini hiyo tabu ulionayo inaonyesha bado hujapita sio mahali pa kudumu.
Ukienda kwa makahaba, huwezi kumkuta tu kahaba, yaani wote makahaba wapo sawa, hapana. Ila kuna makahaba wanaozini na wanaume wawili, watatu, wanne.
Liko lango moja wazi, milango la
Wapo makahaba ambao kila siku wao ni lazima kukutana na wanaume 10, watano, ni lazima wao wapo hivyo. Kilichotofautiana nao ni jitihada.
wote
Vivyo hivyo ukija hata kwenye ufalme wa Mungu huwezi kuwakuta wote wapo watu wapo level sawa, hapana. Tulichotofautiana ni jitihada ya kutafuta mema, ni jitihada ya kutafuta Mungu. Wanadamu hatujatofautiana chochote chochote kinachoonekana kwamba mimi hiki hapa ndicho, hatujatofautiana chochote. Tulichotofautiana ni uwezo, ni maamuzi ya ni jitihada ya kuyakabili mambo. Naweza nikakwambia kwamba ikiwa wewe unasema kwamba mimi nipo tofauti, yaani mimi hamna mtu, wewe haupo tofauti, ila umeamua kujiweka hapo ili upate heshima. Haupo tofauti na mtu yoyote, na mtu yoyote, haupo tofauti na mtu yoyote. Sema huyo mtu unayemwambia amekosa tu wa kumwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi ili ufike uwe kama yule, fanya hivi, fanya hivi ili ufike uwe kama yule. Unajua, ngoja nikwambie kwamba kuwa rais yule, kwa nini hatui marais kama Rais Samia? Ni kwa sababu hatujafanya jitihada ya kufika pale. Kwa nini hatui wabunge kama wabunge wengine? Kwa nini hatui mawaziri kama mawaziri? Kwa sababu tumetofautiana jitihada, tumetofautiana jitihada za kufika pale. Vivyo hivyo hata kwenye ufalme wa Mungu, vivyo hivyo. Kwa nini mwingine hawezi kuimba? Tumetofautiana jitihada za kufanya mazoezi kufika kwamba hapana, mimi naweza nikaimba. Njoo nikwambie, si kana kwamba hamna mtu ambaye, hapana. Kuna mtu ambaye mimi naabudu naye anaitwa Mtumishi Robert, ni kwamba yeye alikuwa hawezi kuimba chochote, yani hawezi, sauti inakataa, kila kitu kinakataa, yani kila kitu. Ila alipoendelea kufanya jitihada kadha wa kadha, leo unaona kabisa, yani hawezi kugundua kwamba huyu mtu alikuwa hajui kuimba. Ni kwa sababu alifanya jitihada kadha wa kadha ili atoke kwenye eneo lile awe ana uwezo wa kuimba vizuri. Tulichotofautiana wanadamu ni jitihada, wala sio makelele ambayo tunaambiwa. Unajua Mungu alituumba kwa mfano na sura yake. Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa. Nikusomee hapa Mwanzo sura ya 26 na mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 26 na mstari wa no, Mwanzo sura ya kwanza, sorry, ni sura ya kwanza 26. Sura ya kwanza na mstari wa 26 anasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Pointi yangu ipo hapo tu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sisi wote wanadamu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tuliumbwa kwa picha ya Mungu, tuliumbwa sisi ni image ya Mungu. Tulichotofautiana, kwa nini hatujawa kama Mungu? Kwa nini hatujawa mfano Mungu? Leo unamkuta mwanadamu amejiweka vya kujiweka, amekuwa tofauti na uhalisia wake. Na kumbuka uhalisia wako ulivyokuwa umeumbwa wewe ndio picha ya Mungu, ndivyo Mungu alivyokuumba. Kwa nini tumetofautiana na Mungu? Ni kwamba tumetofautiana jitihada. Na ndio maana ukiangalia watu kadha wa kadha unaona kwamba yule pale amesogea hatua fulani kumtafuta Mungu, yule pale, ila yule bado, yule bado, yule bado, mimi hapa bado, yule pale sawa, yule pale amesogea, yule pale amesogea, ila mimi bado. Kwa nini tumetofautiana jitihada? Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Kilichotutoa kuwa mfano wa sura, kilichotutoa kuwa miungu kamili ni ile dhambi iliyotendwa Eden. Ni zile dhambi tunazoendelea kipindi hiki, tunazoendelea nazo kwenye wakati huu. Lakini ikiwa tutakuwa na jitihada ya kuacha dhambi, tutakuwa na jitihada, tutakuwa na maamuzi ya kuacha uovu, basi kwenye sura yetu kurudi inawezekana. Watu wa Mungu, inawezekana, inawezekana. Mungu hakumuumba mwanadamu tofauti tofauti, hakuumba watu wawe tofauti, kwamba mwanadamu yule awe na karama kubwa. Hapana, njoo nikwambie.
Kwamba yule aokoke yule asiokoke, hapana. Ngoja nikusomee tena Tito 2 na mstari wa 24 kama sikosei. No, mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Neema, narudi, anasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema imefunuliwa kwa wanadamu wote, yatukataza. Tulichotofautiana ni jitihada ya kukataa kutenda ubaya. Tulichotofautiana ni kwamba mwingine unaendekeza hizo dhambi, na ndio maana si kila mwanadamu anatenda dhambi, hapana. Ila kuna wanadamu wanatafuta kwa haki sana, wanatafuta kwa bidii sana kuishi kwa haki. Kuna wanadamu wanatenda sana, si kana kwamba huyo anayetenda dhambi hapendi kuishi kwa haki, hapana, ila hana jitihada, yani ameamua tu kurelax kwamba oh, ngoja tu niishi hivi. Hana jitihada za kusema mimi nitafute maisha. Tulichotofautiana, narudia kusema tulichotofautiana si kwamba mimi kwa sababu nimezaliwa kwenye maskini basi mimi ni wa chini, si kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya kinyonge basi mimi nitakuwa mimi maskini. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Kuna watu walizaliwa kwenye familia za maskini, lakini walipotaka kutoka kwenye namna zile za familia zao walitoka, naam, walibadilisha familia zao kabisa. Yaani familia zao zilibadilika kabisa kupitia wao. Kinini kilichofanya huyo mtu akatoka na kuisaidia familia yake? Ni maamuzi ya kwamba mimi hapa ndiye nitakayesaidia familia yangu. Watu wa Mungu, narudia tena kusema tulichotofautiana na wanadamu ni jitihada. Usije ukasema kwamba mimi hapa siwezi kuwa rais, mimi siwezi kuwa mbunge, mimi siwezi kuwa waziri mkuu. Mtu wa Mungu, unawaza hivyo kwa sababu mengi uliyoyasikia kwenye familia yako, kwenye ukoo wako ni amekwambia hauwezi. Lakini wewe ukiamua kusema naweza, naam utaweza. Yaani wanadamu wengi wanaishi kutokana na mazingira waliyosikia mengi. Na ndio maana nimekwambia hivi, si kana kwamba wanadamu wote wanatenda dhambi, si kana kwamba wanadamu wote, wewe mwenyewe unajua, si kana kwamba wanadamu wote wanaongea sana, si kana kwamba wanadamu wote wanajua kufanya vizuri, hapana. Ila huko hivyo ulivyo umetengenezwa na mazingira ulioishi ndani yake. Hivyo ulivyo umetengenezwa na mazingira ulioishi ndani yake. Yaani wewe kuwa hivyo, wewe kuwa mpole ni kwamba uliishi kwenye mazingira ya wengi ambao ni wapole. Wewe kuwa mkali, uliishi katika mazingira kwamba wewe wengi ni wakali. Wewe kuwa muongo, kuwa jambazi, uliona majambazi, ulikaa kwenye mazingira ya majambazi na ukajikuta unakuwa jambazi. Hivyo wewe hivyo ulivyo, hivyo ulivyo hivyo ni maamuzi ya kwamba basi na mimi ngoja niwe kama yule, ngoja niongee, niwage naongea kama huyu nilivyomsikia, ngoja niwage mpole kama, ni maamuzi. Hivyo basi hatujatofautiana. Tafuta kuishi maisha sawasawa ambayo yatakufanya kwenda juu, ambayo yatakufanya uishi kwa haki, ujisikie vizuri ukiwa duniani na si vinginevyo. Ila ukisema kwamba mimi nipo hivi hivi, mimi nitakufa hivi maskini kama babangu, kama mamangu, kama ukoo wangu, basi utakufa hivyo. Ila ukiamua kutoka hapo ulipokwama, inawezekana. Nikutakie neema ya Kristo. Endelea kufuatilia channel yangu Vijana na Mabinti, Tatizo Nini? Facebook ni Betha wa Yesu. Unanipata wakati mwingi nakupo huko clip zangu mbalimbali. Lengo langu ni kutafuta kufumbua mwanadamu kiwango na mimi nilichofumbuliwa, kwa sababu mimi kuna mambo kwa sasa nasema hapana, huu sio binadamu, huu sio binadamu. Kama wanadamu tupo tofauti, huu sio binadamu. Ila natafuta nimwambukize mtu mwingine. Mimi vile ambavyo nasaidiwa na elimu kadha wa kadha, natafuta niendelee kumvuta mwingine ili aweze kuelewa walau kama mimi ninavyoelewa. Niwatakie neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.